Alizaliwa mapema kabla yangu, alikuwa roho, alikuwa roho.
Alizaliwa mapema kabla yangu. Alikuwa roho. Alikuwa roho.
Vitu vya rohoni vingi anavijua yeye, anavipata yeye, lakini mimi sivipati.
Vya rohoni vingi anavijua yeye, anavipata yeye, Lakini mimi sivipati.
Leo nakataa Kwenye ulimwengu wa roho, ninakataa kwa jina la Yesu, Ninakataa huyo pacha kwenye ulimwengu wa roho, namkataa kwa jina la Yesu, Namsambaratisha huyo pacha popote alipo, namteketeza, namsambaratisha, namnyang'anya baraka zangu za mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
Leo nakataa. Ulimwengu wa roho. Ninakataa. Jina la Yesu. Ninakataa. Huyo pacha. Ulimwengu wa roho. Namkataa. Kwa jina la Yesu. Namsambaratisha. Huyo pacha. Popote alipo. Namteketeza. Namsambaratisha. Namnyang'anya baraka zangu mzaliwa wa kwanza Jina la Yesu.
Ona, wakati Yakobo anawabariki watoto wake, alimuita Rubeni, akamwambia Rubeni njoo. Kwanza aliwaambia watoto wangu kusanyikeni, niwaambie mambo yatakayowapata huko mbeleni. Walipokusanyika akamwambia hivi Rubeni, Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini uzaliwa wako wa kwanza ninautoa, ninaupeleka kwa Yusufu, kwa sababu ulifanya makosa, ulifanya makosa ya kukipanda kitanda changu, ukalala na mke wangu. Sasa uzaliwa wa kwanza na kunyang'anya. Na akawa hana baraka za mzaliwa wa kwanza zikahama kwake. Sasa shetani huwa anafanya hivyo hivyo, anaitwa mchango huwa ni pepo. Ndio maana mchango hautibiwi na dawa za kitaalamu, kwa sababu ni roho inataka uipe madawa ya kienyeji, na hii ni taasisi ambayo imeenea ulimwenguni mote, hasa Afrika. Mwezi kusikia nina ugonjwa wa mchango Ulaya. Wazungu hawana mchango.
Mchango ndo ugonjwa gani hiyo?
Hawana hata huyu naye wa Kenya hajui mchango. Rehema atakupa hilo somo.
Na kweli hata kama ukisikia watoto wenye yani mfano wa mjini mjini hauwezi kusikia kwamba la mchango, lakini wala kijijini kijijini eti mchango anafungiwa hadi
Hata Shaki tulipomzaa akawa analia analia analia. Mama mmoja akasikia wa jirani akanifuata, mchungaji, mtoto analia. Kaambia kweli akanalia. Labda katakuwa kanasumbuliwa na mchango. Nikamwambia mchango gani? Maana hata mimi nami nilikuwa sijui wakati huo. Sasa nikamuuliza mchango gani? Mimi nikajua mchango wa harusi. Sema nakataa.
Nakataa.
Roho ya mchango kwa jina la Yesu.
Roho ya mchango. Jina la Yesu.
Hata mjini ukiwauliza mambo ya mchango hawajui. Michango imeenea kijijini. Na hata sasa una mchango lakini hauoni hela za michango. Ni roho inapaki pale. Na yani kwenye jumuiya sasa za waganga wa kienyeji wamegundua kwamba ni lazima tuwe na joka linaloitwa mchango. Kabla mwanamke hajazaa lazima tuanze sisi. Huyu sasa alipoanguka na mwombea mchango likafyatuka. Baada ya siku mbili namuuliza, vipi habari ya mchango? Anasema nashukuru niko safi. Ni roho. Lakini huyu inasimamishwa na nini? Na chakula. Chakula cha nini? Cha madawa ya kienyeji. Ndio chakula chake. Linakaa hapo sasa, linasubiria hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na shetani ni mjanja, kama hukutumia wakati wa ujauzito mchango, ana transfer hicho kitu kwa mtoto. Anacholenga ni nini? Yaani tu angalau ulambe yani. Kinachotakiwa ni kulamba. Ndicho kitu ambacho kinatafutwa na adui. Sisi mchango wetu ni Yesu na anatutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chakula cha huyo mchango huwa ni hayo madawa. Unapoyala yanamsababisha yeye awe na nguvu. Sasa kwenye hichi kitabu changu nimejaribu kuandika kwamba Danieli na wenzake kitu ambacho walikuwa nacho, sifa waliokuwa nayo, walikuwa na sifa sita. Sifa ya kwanza ambao walikuwa nayo, sifa ya kwanza Ni wa uzao wa kifalme. Yaani hawa vijana walikuwa ufalme ni maisha yao, utawala ni maisha yao. Hiyo ni sifa ya kwanza, peji ya 91. Lakini sifa ya pili, walikuwa wa uzao wa kiungwana. Uungwana ni tabia, uungwana ni tabia ya uzuri, vijana hao walikuwa nayo. Lakini tabia ya tatu, vijana wasio na mawaa, walikuwa hawana matatizo na mtu, walikuwa wapole, walikuwa wenye huruma, hawana mawaa. Lakini sifa ya nne, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima. Yaani ungewaona sura zao zinavutia, lakini hekima pia ilikuwa imejaa ndani yao. Kitu kingine cha tano ni werevu, kwa sababu ya maarifa yao, walikuwa na werevu. Jambo jingine la sita, wenye kufahamu elimu. Sasa hivi vitu ndio vilikuwa ndani yao, lakini vingeondolewa na chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa na mfalme. Wakagundua kwamba hiki chakula tukisema tule tutapatikana na matatizo. Maana yake sasa hatutakuwa na werevu tena. Maana yake sasa hatutakuwa na sura nzuri tena. Maana yake sasa hatutakuwa na hekima tena. Maana yake sasa hatutakuwa na ujuzi wa elimu. Wakasema tunaomba sisi tusile hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa Mwanza nikawa nawafundisha, nikaambia hivi, jamani, mimi wakati nikiwa kule kijijini tulikuwaga jirani na mganga alikuwa anaitwa Makeremo. Wa Makeremo alikuwa jirani, alikuwa mganga, alikuwaga anatutuma bemwe jagi mkanicholele ntelya lakini ja banhu.